الذي خلق الإنسان بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. وقال تعالى: لا تظلمون ولا تظلمون. فقد جاء في الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. أوصيكم ونفسنا ولم بتقوى الله وطاعته. فيا أيها الناس, ndugu zangu utukufu wa Kiislamu, ni fursa tukufu kabisa umma kupokea taarifa za kutosha namna ya kuutosha huu ulimwengu wa Kiislamu. Allah anasema hakika ya idadi ya miezi katika mwaka ni 12 tangia kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Ndani ya miezi 12 ipo miezi minne mitukufu, nayo ni Dhulqada, Dhulhijja, Muharram na Rajabu ikimalizia. Hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa. Hiyo ndiyo dini inayomtosheleza mwanadamu katika kila upande, iwe kalenda, maeneo yote ya mwanadamu. Sasa agizo la Allah katika hiyo miezi mitukufu, msithubutu kuzidhulumu nafsi zenu, iheshimisheni miezi minne mitukufu, msithubutu kuzidhulumu nafsi zenu. Pambaneni na washirikina, piganeni na washirikina, kataeni kila mfumo wa kiushirikina kadiri mnavyoweza. Tambueni nyie, hakika Mola wenu yuko pamoja na wacha Mungu. Wacha Mungu ni wapi hao? Ni wale wenye kuiheshimisha miezi mitukufu. Ndugu waumini, zipo aya nyingi zinatulea ili tubaki katika ubora wa binadamu wetu. Sehemu nyingine Allah anasema la tadhlimun wala tudhlamun, msidhulumu wala msidhulumiwe. Ndugu waumini, leo tunaishi katika ulimwengu unaonuka dhulma, ulimwengu hauko salama. Dhulma katika maeneo mengi. Kwanza ni mtu kuidhulumu nafsi yako. Nini maana ya kuidhulumu nafsi yako?
Ni kuiteketeza nafsi yako katika maasi, kuiacha nafsi yako ikateketezwa na ulevi, hii ni dhulma. Kuiacha nafsi yako ikateketea kwenye uzinifu, hii ni dhulma. Kuiachia nafsi yako katika miziki, kupenda kusikiliza sikiliza miziki ni dhulma. Kucheza kamari, aina zote za kamari, iwe pamoja na kubeti na kutembea na mikeka mifukoni ni dhulma. Ndugu waumini, kuchukua, kupokea riba, kutoa riba ni dhulma. Wizi wa aina zote, iwe utapeli, wizi wa kwenye mitandao ni dhulma. Ndugu waumini, aina zote za ushirikina ni dhulma. Lakini dhulma, kuacha kumtumikia Mola wako. Umeletwa duniani chumba cha mtihani, uwe mtumishi wa Allah. Kuhamisha utumwa kutoka kwa Mola wenu kuiendea mifumo mingine ni dhulma. Ndugu waumini, ukifika mahala hapo hutaona tabu kuteketeza muda wako katika mambo yasiyokusaidia na akhira yako. Utateketeza afya yako, utateketeza mali yako. Bila shaka unaingia kwenye daftari la madhalimu. Baina yenu, miongoni mwenu, kupoteza uaminifu juu ya amana za watu unazoaminiwa ni dhulma. Kuibomoa heshima ya mtu aonekane hana maana mbele ya jamii ni dhulma. Sasa kanuni ya mwanadamu anapohisi kudhulumiwa hufanya kila juhudi aipate haki yake, lakini si wote wanaopata haki zao. Kuna wengine wanaodhulumu wako juu ya sheria, wanadhulumu na wakitamba kifua mbele kwamba hamna anayeweza akawashughulikia. Sasa Allah kwa uadilifu wake ameiweka siku ya Kiyama. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fal yawma la tudhlamu nafsun shay'a wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Allah ameiandaa siku ya Kiyama kuwashughulikia wale wote walioendesha operation ya dhulma duniani, aidha kudhulumu nafsi zao wakaamua kuyaishi maisha ya kumwasi Allah, ama kuhamisha utumwa badala ya kumtumikia Allah wakaamua kuwa watumwa wa mipira na mambo mengine. Lakini wale waliodhulumu watu, wamekata mitaji ya watu, wamebomoa heshima za watu duniani, na walitembea wakitamba, hakuna kuwashughulikia. Allah ameiweka siku ya Kiyama kila dhalimu ajiandae kwenda kujibu shtaka. Tamba duniani umefaulu, lakini wallahi siku zako zinahesabika. Ndugu waumini, leo unatamba hakuna kukushughulikia. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Wala msidhani kwamba Allah haoni dhuluma mnazofanya. Allah anaona kila hatua, kila kitu kinachoendelea anaona. Anawaahirisheni muda kidogo tu. Ipo siku nyoyo zitakodoka, ipo siku fedhea mtakwenda kuhukumiwa. Ndugu waumini, hiyo siku vielelezo vyako vyote vitafika mbele ya meza ya hakimu, hakimu ambaye alaisa Allahu biahkamil hakimin. Hakimu huyo apokee rushwa, taarifa zako zote zitafikishwa mbele ya hakimu. Hapo sasa ndipo utakapoelewa. Ndugu waumini, dhulma imetapakaa maeneo mengi. Kwenye biashara kuna nuka, makazini kuna nuka, lakini usiniambie uje kwenye ndoa hakufai. Ndoa imetangazwa rasmi Ndiyo taasisi ya kulea umma. Ndoa ndiyo starehe ya dunia, tena mikononi mwa mke mwema. Balaa gani limeingia leo? Eti leo kwenye ndoa tunatumia gharama kubwa kwa matumaini makubwa, lakini baada ya kwenda kwenye ndoa tunajikuta kila mmoja ndoa imemuumiza kwa namna ya namna yake ilivyomuumiza. Wanawake wanalia kwenye ndoa, wanaume tunalia kwenye ndoa. Waislamu tuiheshimishe miezi mitukufu. Dhulhijja kuna masiku 10, walfajiri wa layalin ashir. Ubora wake ni kuyafunga ya masiku 9 na siku ya 10 kushirikiana na wenzetu kwa programu ya sikukuu ya Idi. Hebu tutumie hizi fursa, hizi fursa zisitupite. Sasa miongoni mwa mambo ya kuyaadhimisha ni kupiga vita kila aina ya harufu, kila aina ya dhulma. Wanawake wanalia, namna wanavyolia wanawake, namna nyingi wanaume tunawaliza wanawake. Chache hizi hapa. Ya kwanza, qala Allah Ta'ala, alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat wattayibatu litayyibin wattayyibuna litayibat. Allah anasema wanawake wabaya, wanawake wasiokuwa na dini, wanawake wasiokuwa na maadili, ukifika muda wa ndoa saizi yao waolewe na wanaume wenzao wasiokuwa na maadili. Popote ulipo ewe mpenda kheri, leo kuna tatizo moja, wanaume tulio wengi, unaweza ukamkuta mwanamume ni mzinifu, mlevi, mshirikina, lakini ukifika muda wa kuoa atapambana, anatafuta mtu mwenye maadili, wakati yeye mwenyewe maadili hana. Ni wanaume wangapi tunaharibu maisha ya watoto wa watu kwenye majumba? Wanaume hawa wapo tayari kutumia nguvu kubwa ya kushawishi, watatumia pesa, watatumia maneno, watatumia watu wambembelezee binti akubali, mkubali. Alikuwa anazini kwa sababu alikuwa hajaoa, akioa atatulia. Jasiri akosi asili. Kila mwanamke mwema haki yake alikuwa angukie mikononi mwa mwanamume mwema. Balaa leo kina Asia, mnajikuta mmeangukia mikononi mwa mafirauni. Mlitaraji mpate waume viongozi, waume wema, lakini leo nao wanaume wabaya wanataka wanawake wema. Tunapata wapi ujasiri enyi wanaume kuyaharibu maisha ya wanawake waliotulia kwenye majumba yao? Utubaini yako ndugu yangu. Dada mmoja amenipigia simu, amechukua namba yangu Africa TV. Anasema, mwalimu, yameharibika maisha yangu. Kwa nini? Nimeolewa, aliyekuja kunioa alionekana na dini, anaswali msikitini, makaka wamempitisha. Baada ya kunioa, kadri muda unavyozidi ndivyo ninagundua yule mtu hana dini, swala kaacha. Sasa ameanza kunirudia nyumbani akiwa amelewa, ana viashiria vyote vya michepuko. Nikamuuliza, hujampa nasaha? Anasema nikimpa nasaha hapokei, na nikisema nimsemee kwa yeyote anisaidie, lawama. Yaani yeye hapokei nasaha, na nikiomba msaada kwa watu wampe nasaha anakuja juu. Kwa nini unanidhalilisha kwa watu? Imekaaje hii wanaume? Nasaha wewe upokei kwa mkeo, mke akihitaji msaada kwa jamii unamlaumu. Kwani huu jeuri unatoka wapi? Hii ndiyo tabia yako, na unajihisi kwamba you are above the law, upo juu ya sheria. Wallahi, wallahi, kwa hotuba hii, ikiwa wewe ni dhalimu, unaharibu maisha ya mtoto wa watu, siku zako zinahesabiwa. Upokei nasaha. Nikamuuliza, hujamwambia mzazi wake? Anasema huyo ndo kamdharau kabisa. Je, shekhe alomwozesha kwa shehe ndio kampuuza kabisa, hana mpango naye. Shehe alikuwa na heshima siku ya ndoa, baada ya hapo mashehe hawana heshima. Kwani tunajisikiaje? Hotuba inakemea dhulma. Moja ya dhulma ni wanaume wabaya kwenda kuwaoa wanawake wenye maadili mazuri.
Dada yule sasa anasema maisha yangu yameharibika. Sasa hivi na mtoto na nimeshazalishwa. Hali hii inanikuta kwenye soko la warembo, nimeshafutika, nimekuwa mtumba, nimekuwa used. Enyi wanaume, akifanyiwa haya dada yako wewe utaridhia? Dhuluma namba 2, haraka haraka. Okay, wanaume, wanawake wanalia, tunalimwaga chozi la wanawake. Wanaoongoza kuanzisha michepuko kwenye mahusiano ni wanaume. Wanaoongoza kuchiti wenzao kwenye ndoa ni wanaume. Leo kila kukicha tunazidi kuporomoka kutoka katika utu, tunaenda kwenye unyama. Yapo matukio machache ya kusikitisha ili kuthibitisha. I'm trying to substantiate. Najaribu kuthibitisha hii hoja na matukio. La kwanza hili hapa. Tuna kesi zinazotrend kwenye mitandao. Mwanamume amemzini house girl. Baada ya kumzini house girl na ujauzito, wakakaa kikao na mke, akaja juu na kumfukuza. Kumbe anajua ujauzito ule ni wa kwake. Kesi nyingi za house girl kuziniwa kwenye majumba ni wanaume kuwazini ma house girls. Ni mara chache kusikia mke ameziniwa na house boy, ila wanaume wanazini ma house girl. Kwani wewe unasemaje? Wewe umejiandaje? Wewe unajisikiaje wewe? Angalia, mmoja mwanadada amejifungua Dar es Salaam kwa operation, ameamriwa rudi nyumbani. Kwa kuwa operation ile hataki kufanya chochote, kamuinua mdogo wake wa kuzaliwa baba moja mama mmoja, kamleta Dar awe anahudumia watoto. Shemeji mtu kampandisha cheo, kaanza kumzini shemeji yake. Dada anarudi miezi 6, anamkuta mdogo wake mjamzito. Anamuuliza mimba ya nani? Mdogo wake anamwambia hii ni kazi ya shemeji. Ubaradhuli gani huu? Firauni gani huu? Basi kila mmoja analia, mmoja analia, mmoja analia, kashindwa kukaa kwenye ndoa. Dada yangu mmoja kaniletea kesi, anasema sina hamu ya ndoa. Mume baada ya kusafiri, mume amemzini binti yao wa kumzaa wa kwanza. Yaani baba ameenda kumzini binti yake wa kumzaa. Dada yangu yule anasema ndoa imenishinda Dimoso kinyaa. Wanawake wanasema kwa namna tulipofika, baadhi ya wanaume, ukiwa na binti yako amebale, kama unasafiri bora kumhamisha ukamweka hata kwa majirani, maana mababa viwembe vipanga hawafai kabisa. Wewe baba gani wewe? Hata kwa binti yako? Huu unyama gani tunaovaa huu? Mtu utu. Mbona tunazidi kufutika kwenye ramani ya utu? Fa aina tadhhabun, nyi wapi mnaenda? Mmoja kaolewa, kaenda na binti yake kwenye ndoa. Baba hakuona tabu, wakati mkewe mjamzito kaanza kudeti ama kumzini binti wa mkewe, naye kampa ujauzito. Mama mjamzito, binti yake mjamzito, kumbana binti wa baba. Tumezoea mke na mke kuwa mke na mwenza kwa mume, kumbe leo mama na mtoto, mama na binti yake wanachangia mume mmoja. Subhanallah. Ulimwengu gani tunaishi Waislamu? Yapo matukio mengi yanaliza, yanaliza sana. Lakini wanawake wanalia kubebeshwa majukumu ndani ya majumba. Qur'ani imetupanga wanaume, liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, tuwajibike kwa chakula, kwa mavazi, kila kitu ndani. Malasafi shadidi, kwa masikitiko, leo wanaume wengi katika jambo tunaloumiza wanawake ni kuwabebesha majukumu ya kiume. Baadhi ya wanawake ndio wanaolisha nyumba. Lipo kundi kubwa la wanaume leo linalishwa na wanawake. Tena unajiuliza, mwanamume mwingine unaenda nyumbani unapikiwa wali, nyama, unatengewa hela hujaacha, kapata wapi hela? Unakula tu, yani umekufa kama maiti. Huu wanaume gani huu? Lakini haya ndio maisha yetu haya. Wallahi wanawake leo Ndio wanaobeba majukumu ya nyumba. Tupo wapi wanaume? Saa 12 mpaka saa 12 jioni, mwanamke yupo kiguu na njia, tenga la mchicha linasugua kichwa chake, mtoto mgongoni, tenga kichwani, anaingia mtaa huu, anatoka mtaa ule, anaita mchicha, mchicha, mchicha hautoki. Mume yupo kijiweni anajadili habari za mipira. Hawa ndio wanaume hawa? Hawa ndio wanaume mafotokopi hawa? Ndugu waumini, sasa anarudi nyumbani hoi, huenda mchicha hujatoka, mume naye anataka tendo la ndoa. Anasema hiyo ni haki yake, haki ya kuhudumia haijui, anajua haki ya tendo la ndoa. Huu wanaume gani huu? Wanawake wengi wamepoteza hisia kwenye majumba, wamegubikwa na mawazo, wamepoteza nuru, wanaona ndoa ni mzigo. Katika vitu vyenye kuuchuma moyo wa mke ni kumhudumia, kumlisha, kumvisha na kumpa malazi na kumtibia. Haya yakikosekana kwenye ndoa, mke hawezi kuwa na hisia. Hiki ndicho kinachotesa wanawake wengi katika majumba. Ndugu waumini, mwisho ni wanaume kutokujali michango ya wanawake. Jamani, kila penye mafanikio ya mwanamume nyuma yake kuna mke. Ni mke ndio aliyekubali. Umemwoa mke amelala chini, kakubali. Umemlisha matembele, kakubali. Umempeleka shamba, kakubali. Alikuwa anajua anapanda mbegu ya mafanikio kwenye ndoa ili baadaye aje anufaike. Wanaume wengi baada ya mafanikio hatuoni tabu kuacha machao kwa msala upitao. Ni wanaume wangapi baada ya kupata ajira tumewatelekeza wake zetu? Ni wanaume wangapi baada ya kupata mtaji mafanikio tumezitelekeza nyumba? Allah atuoneje? Ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawma alqiyama. Ogopeni sana kufanya dhulma. Dada mmoja anasema, mume wangu mimi Sheikh Dimoso tunakuwa na maelewano ndani, akiwa hana hela anatulia, anaonekana nyumbani, ila akipata pesa nyumbani hapakaliki tena, mpaka kulala nje ya nyumba, anahangaika na hao nao waona wapaka mikorogo. Shehe, baadhi ya wanawake tumekuwa ni shepu za kuzalisha, wanatumia wengine. Onyo, kila unasikia hotuba hii, ikiwa kumnyanyasa mkeo kwa sababu una ajira, kubadilika kwako kwa mkeo, huna heshima, huna mapenzi na mkeo, unahangaika nao, unaona wana maana kwa sababu mtaji wako uko vizuri. Tunakupa onyo, Allah hashindi kuteketeza mtaji, Allah hashindi kukubadilisha kutumbua kazi ukawa huna. Mwenyezi Mungu, sukuma sauti hii kwa kila anayesikia hotuba hii, aliyokuwepo ndani ya msikiti na aliyekuwa nje ya msikiti. Kama unamnyanyasa mkeo, unamzinia mkeo kwa sababu una hela, Mwenyezi Mungu akufilisi uwerofa kama zamani. Na kama unalingia cheo, Mungu akushushe cheo kiondoke. Huwezi kulimaga chozi la mwanamke, kakosa nini? Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafani wa iyyakum bi dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafur wa huwal barrul karim. Al-wahid al-qahhar al-aziz al-ghaffar muqawwil al-layla 'ala an-nahar tadhkiratu li ulil qulubi wal absar وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل ظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. أوصيكم ونفسنا أولا بتقوى الله وطاعته. فيا أيها الناس, enyi watumiwa wenzangu wa siku ya Kiyama, dhulumu unavyodhulumu lakini siku zako zinahesabika. Usiondoke hapa msikitini, maneno haya yaishi kwenye moyo wako. Kila ukithubutu kudhulumu, Allah akuzindue kwamba umeshaambiwa. Namna wanaume tunavyowalizeni wanawake, na ninyi wanawake mnatuliza. Maisha yalivyo, wanaume tunaumiza, wanawake nao wanaumiza.
Chache za wanawake, ya kwanza hii hapa. Matarajio ya kila mume anayeoa ni kuheshimiwa. Cha kwanza, kiongozi lazima aheshimiwe. Arrijalu qawwamuna ala nisai, kiongozi lazima aheshimiwe, akitoa maagizo yaheshimiwe. Kwa jukumu hili zito la uchunga, Allah ameiandaa siku ya Kiyama kwenda kutuuliza tulivyowasimamia hawa wanawake baada ya kuwaoa. Moja ya jambo lenye kuuchuma moyo wa mume kwenye mapenzi, ili uwe na hisia na mke, ukipata mke mtiifu, mnyenyekevu, msikivu, huyu anakuheshimisha, unaiona heshima yako. Bahati mbaya wanaume wengi hatuna sauti kwenye majumba, nyumba zimekamatwa na wanawake. Wanawake si wenye kutii. Leo wanaume hawana amri ya kuambia wanawake wavae hijabu, waswali, waende darsa, wasitoke, wasiwe na ushoga na dada fulani nyumba ya ngapi. Leo wanaume wengi hawana sauti hata kulipata tendo la ndoa, wanapangiwa kama vile ilivyokuwa maji mgao, umeme mgao, hadi mke anakuwa mgao. Haya ndio maisha ya baadhi ya wanaume kwenye majumba. Kwa bahati mbaya sana, wanaume wengi sasa hawana pa kwenda kushtaki. Mifumo yote inamtetea mwanamke. Wanaume wamebakia sasa wanashuhudia, wanaangalia. Allah ametutaka tuwaokoe. Leo mbona wenzetu waokolewa, hamko tayari kutupa ushirikiano? Wanaume tulihitaji tuheshimiwe. Leo wanaume hatuheshimiwi tena katika majumba. Ukitoa maagizo hayatekelezwi. Mara safi shadidi, kwa bahati mbaya sana. Nyumba leo zipo chini ya wanawake, wanafanya watakalo, wanavaa watakavyo, wanajitupia hata katika mitandao, wanajiposti. Wanawake wengine wanaojiposti kwenye mitandao ni wake za watu, wanauza sura. Wanaume wamesema wamechoka, wamekubali matokeo. Funika kombe, mwanaharamu apite. Ni hao wanawake wamekubali kuolewa ndoa ya Kiislamu, lakini hawapo tayari kuishi Kiislamu. Na mume ukisimama kisawasawa kwenye dini, yani usimame, umsimamie mke, mke anaona kama vile yuko maabusu, anaweza katamani hata ndoa ivunjike apate uhuru. Uhuru gani mnaotaka wenzetu? Badala ya kuwapa ushirikiano waume waokoe wenzetu, hamtaki. Mnataka muwe huru mwende uchi, mnataka muwe huru mtoke bila ruhusa. Leo lipo kundi kubwa la wanawake wamekuwa ni watu wa taarifa, si wa kuomba ruhusa. Yaani unaambiwa tunaenda sehemu fulani, ukubali ukatae, anaenda. Haya maisha gani? What kind of life is this? Maisha gani haya? Lakini mambo yapo mengi. Uadui mkubwa kwa ndugu na wazazi, dhuluma ya pili. Wanawake mnatuangamiza wanaume. Leo baadhi ya wanaume ndoa zimekuwa sababu ya kutukosesha na radhi za mama zetu. Nyumba zimetushika. Ndugu wa mume hawana chao. Nyumba leo zinawajibika kwa ndugu wa mke. Enyi wenye nyumba wengi, angalieni majumbani, wamejaa ndugu zenu, ndugu wa mke. Hali ni mbaya sana. Wanaume kuhudumia wazazi na ndugu zako ni lazima, ila wanaume kuhudumia wakwe na ndugu wa mke ni wema. Sasa leo mambo yamebadilika, wanawake wengi wanakopi na kupesti, wamekariri kwamba ndugu zao wao ndio wana haki na wazazi wao wana haki, huku ndugu zetu wanaume hawana chao na wazazi wetu hawana chao. Dhulma. Shairi mmoja anasema la tadhulimanna, la tadhulimanna idha kunta muqtadira fadhulumu yarji'u aqibahu ila nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntadihu wa ainu Allah lam tanami. Shairi anasema dhulumu, msidhulumu, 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 msidhulumu. Dhulma mwisho wake ni kiza. Anayedhulumu haonji machungu, hulala, lakini anayedhulumiwa halali, yuko macho, anakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu na anakutana na Allah anayeshuka wingu wangapi usiku, thuluthi ya mwisho, anasikia madua ya wenye kulia, anakutana madua ya waliodhulumiwa. Utasalimika wewe? Ni watu wangapi tunanuka dhulma? Hebu kwa hotuba hii sema na moyo wako, hujaumiza mtu? Hujaumizwa?
Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام سيدنا أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن ستة الباقين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Mola wetu mtukufu, tunakuomba tupe mapenzi Waislamu, tupate taarifa za kutosha ili tusimame katika la ilaha illa Allah. Ya Rabbi, kupitia hotuba hii kila ambaye amemuumiza mtu basi kutoka asiondoke msikitini au ameacha dhulma, na atakayeendelea kudhulumu Allah mfedhesha hapa duniani kabla kumchukua akhera. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa aqimis salah.